Ndugu zangu, tumekuwa sasa kama kundi maalumu, tumekuwa na lazima tujisimamie. Mioto hii ina sababu kadhaa. Tulipounguliwa Kariakoo tuliambiwa ni fault ya umeme ndio imeunguza, hasara ikapatikana, watu ikabidi kuondoka. Imeungua Karume, taarifa za ripoti haijatoka bado, lakini taarifa za awali tunaambiwa mishumaa. Kuna watu walikuwa wameweka mishumaa nini, wakajisahau, moto ukashika ukawazidi, moto ukaendelea. Lakini hata moto unapoendelea, magari yanapokuja hayana maeneo ya kupita na kwenda kuzima moto. Kwa hiyo jingine ni kuangalia jinsi tutakavyorudi Karume sasa na kujipanga ili kitokea hitilafu magari yaweze kupita na kuweza kuzima moto. Lakini jengine sababu inawezekana pia kwamba kama kuna watu wanapika chakula na kuuza, kuna ile nabandika maharage mpaka kesho asubuhi maharage nitakuta yamewiva. Inawezekana kabisa labda alisahau kitu kingine, moto ukashika kitu, moto ukaendelea. Lakini jengine bima. Kuna wale ambao labda amekata bima ya biashara yake, lakini kwa miaka kadhaa bima hajafaidi matunda ya bima. Kwa anaamua tu, je, niweke kicheche cha moto hapa, kukiungua mimi kwa sababu nina bima nitalipwa na bima. Hilo nalo lipo. Lakini jengine ni hawa wanaochukua mizigo madukani. Inawezekana mtu kishachukua mzigo mkubwa, kauza, moyo wa ushetani unamtuma asiende kurudisha, weka moto, mwenye duka atajua Karume imeungua au soko limeungua, kwa hiyo sina cha kulipa. After all mwenye duka labda ana bima, atalipwa huko. Kwa hiyo yote haya yanaweza yakawa sababu. Na ndio maana nimesema tumekuwa sasa tujisimamie. Tujisimamie, watu wayaelewe hayo. Lakini katika kuyaelewa, nasi serikali kupitia mkoa tutaweka mafunzo maalum. Mafunzo maalum ambayo machinga muda baada ya muda mtakuwa mnapata mafunzo maalum ili kuyaelewa kwa upana wake hayo.